Ofisi ya mtendaji kata ya Msua kwa kushirikiana diwani Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka wamefanya mkutano wa kutambulisha kamati ya ujenzi wa shule ya msingi Kisiwani na shule ya sekondari Chanji. Hiyo imekuja baada ya wananchi kufanya songa mbele za kuchimba msingi wa vyumba vya madarasa kufanyika siku chache zilizopita katani hapo.
Tulikuwa na agenda moja tu, kuitambulisha kamati ya ujenzi wa shule ya msingi Kisiwani pamoja na shule ya sekondari ya Chanji. Kwa hiyo tumeitambulisha kamati hiyo, kamati ya mitaa ambayo itasimamia ujenzi huo pamoja na michango, na wananchi wameipokea vizuri. Lakini pia tulishawahi kukubaliana kwenye mikutano kwamba kila kaya itatoa shilingi 20,000 20,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kisiwani, na tayari sasa kamati kwa kuanzia kesho inafanya kazi.
Wananchi katani hapo wamefurahishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali ya kata pamoja na mheshimiwa diwani za kuhakikisha kero ya ukosefu wa miundombinu ya elimu inapungua kama sio kwisha kabisa katani hapo, nao wamesema.
Kwa mfano leo hii tunazungumzia swala la shule. Swala la shule kwa kweli kwetu sisi hasa wazazi wa watoto wa kata ya Msua, kwa kweli tumefarijika sana kutokana na adha ambazo watoto wetu wanazipata wanapotoka nyumbani kuelekea wapi? Shuleni. Shule zilipo ni mbali na maeneo tunakoishi.
Kwa kweli tumejisikia raha sana kwamba kwa hapa alipofikia mheshimiwa diwani wetu kwamba amehamasisha ili na sisi wananchi wa kata ya Msua tupate shule ya msingi, ni jambo ambalo linaleta furaha sana kwenye kata yetu, kwa sababu hapo nyuma changamoto ilikuwa ni kubwa sana, hasa mvua zikinyesha unakuta watoto wanapata tabu sana wanapoenda kwenye shule, kwa sababu watoto walikuwa wanaenda kusoma shule ya msingi Msu nani hapo Chanji au Chemchemu.
Naye mtendaji kata ya Msua Bwana Matage Mjarifu ametumia mkutano huo kutoa elimu ya chanjo ya Uviko 19 na kuhimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupata huduma hiyo muhimu katika vituo vilivyowekwa katani hapo.
Hiyo chanjo imesambazwa kwenye vituo vyote. King'ombe ipo kwa wanaotokea maeneo ya huku, lakini Kristo Mfalme na vituo vingine vyote ipo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya chanjo.
Na hatimaye diwani kata ya Msua Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka pamoja na kuitambulisha kamati hiyo amesisitiza ushiriki wa wananchi, wadau wa maendeleo na serikali katika mchakato wa ujenzi wa shule hizo ili kuunga mkono jitihada za serikali za kuondoa kero za ukosefu wa miundombinu ya elimu nchini na katani hapo.
Lakini pia mimi niwaombe wananchi wote wajitokeze, kwa sababu shule hizi zitajengwa kwa sisi wenyewe wananchi. Lakini pia kama kuna wadau wote ambao wako nje ya kata hii ya Msua watusaidie. Na mimi niwaombe sana viongozi, kwa mfano Mheshimiwa mbunge kaka yangu Aeshi, kwa sababu naamini kwamba na mfuko wa jimbo, na yeye pia akitushika mkono, tunaamini kwamba support yake itatufanya sisi tuharakishe ujenzi wa hizi shule.
Nikiripoti kutoka Matukio Habari Leo katani Msua, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.